Hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na ufisadi Lawrence Mugambi aliahirisha kikao cha kutathmini kesi aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro na watu wengine saba hadi tarehe 26 mwezi huu. Kadhalika aliagiza upande wa mashtaka kukabidhi upande wa tetezi hati zote zitakazotumika kama ushahidi kwenye kesi hiyo. Washukiwa wanashtakiwa kwa kufuja shilingi milioni 48 kutoka hazina ya ustawi wa eneo bunge ambazo zilitengewa ujenzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kasarani. Kulingana na upande wa mashtaka, washukiwa walinunua mali ya umma kwa njia ya ulaghai, wakajihusisha kwenye mradi bila kuratibu mipango, wakajihusisha na mali ya kushukiwa, wakakosa kuzingatia kimakusudi sheria za ununuzi bidhaa na matumizi mabaya ya mamlaka. Na washukiwa watatu walifikishwa katika mahakama ya Makindu na kukabiliwa na mashtaka ya kumtapeli mfanyabiashara moja wa sehemu hiyo shilingi 500,000, wakimhadaa kwamba watamuuzia mbegu ambazo zinaweza kutibu ugonjwa wa saratani. Scholastica Katulu, Catherine Kavumbu na Bernard Nyamai walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Jared Magori na kukanusha mashtaka mawili ya udanganyifu na kufanya njama ya kupokea fedha kwa njia ya ulaghai. Waliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 150,000 kila moja na bondi mbadala ya shilingi 250,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.